Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Tuko katika kuielezea Qur'ani na tulielezea kwamba Qur'ani ni baraka na tukaeleza namna gani kuwa Qur'ani ni baraka. Kadhalika Qur'ani lilqalbi naqa, Qur'ani husafisha moyo, yani kwa moyo ni kisafisho au ni sabuni ya moyo. Lakini Qur'ani husafisha moyo ukiwa ule moyo nao umesafika na baadhi ya maradhi. Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu wardah alikuwa akisema, lau roho zetu zingekuwa hazina chuki baadhi yetu kwa baadhi, hatungeshiba na Qur'ani. Lau roho itakuwa haina chuki na roho mwenzake, basi roho kama hiyo haiwezi kushiba kwa Qur'ani. Saa zote huiona na ndaa. Yani katika maajabu ya Qur'ani, kila ukiifahamu huipenda zaidi. Na katika maajabu makubwa zaidi, huwezi kuisoma sura ukaifahamu vizuri ukasema ah, hii nishaifahamu bwana, tosheka nayo. Qur'ani la yamallu sama'uhu, haichokeshi kuisikiliza. Qur'ani haichokeshi kuisoma. Wewe mpe mtu novel yoyote aisome, akikuregeshea mwambie hebu tena soma tena mara moja. Ah, nishaisoma bwana, tafadhali mara moja tu rudia tena. Ah, mara moja tu, hakubali. Lakini angalia wale waliosifika na Qur'ani, utawakuta ni watu wengine walikihitimisha kila siku Qur'ani. Al-Imamu Abu Hanifa alikuwa ana khatma kila siku kwa muda wa miaka 40. Tena ilikuwa hata hahatimishi Qur'ani, lakini alipita mahala watu wakasema, mmemwona Abu Hanifa Nu'mani ndo yule yule ana nini? Yule bwana uhitimisha kila siku, uhitimisha Qur'ani. Akaona aibu kwa Mwenyezi Mungu asifiwe na sifa hana. Kwa hiyo akajiwekea hawezi kulala kabla hajahitimisha Qur'ani, bila kuwajulisha wale watu kwamba nyinyi mmesema mimi nahitimisha, basi mimi nahitimisha kweli. Lakini wale dhana yao njema wamenidhania mimi kwamba mimi nina shikamano na maneno ya Mwenyezi Mungu kwa siku nahitimisha Qur'ani, basi sitaki niipitishe dhana yao njema. Akahakikisha. Imam Shafi rahmatullahi alayhi ilikuwa Ramadhani akihitimisha khatma mchana na khatma usiku, mbali na zile darasa asomao. Kwa nini walifika hali kama hii? Walikuwa kila wakisoma wazidi kupata ladha, kila wakisoma wazidi kupata utamu. Na ni kawaida hii story uipendayo wewe huchoki nayo, wapenda uelezewe saa yote. Na wao hakuna kitu walokipenda kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani lilqalbi naqa waliruhi irtiqa, na roho huipandisha. Mtu wa Qur'ani huwezi kumpata ni mtu hughushi, ni mtu huchuki, hufanya hasadi, ni mtu huna kijicho, ni mtu una bughdhi, ni mtu hudhulumu. Haiwezekani awe ni mtu wa Qur'ani, kwa sababu mtu wa Qur'ani mpaka akiitwa huyu ni mtu wa Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ahlul Qur'an Hum ahlullahi wa khassatuhu, wale watu wa Qur'ani ni wale watu ambao kwamba ni kwa lugha tu kusema ndiyo kabineti ya Mwenyezi Mungu, yani ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wameyachagua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Khalid bin Walid ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita saifun min suyufillah, ikiwa kuna upanga wa Mwenyezi Mungu basi ni Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid alikuwa akishika sahifa iliyoandikwa Qur'ani akisema kalamullah kalamullah ashghalatna aljihad ashghalana aljihadu an kalamillah. Sikia malalamishi yake, analalamika kwa nini hapati nafasi ya kusoma Qur'ani. Je, ni kuangalia Facebook? La. Je, ni kuangalia message za grupu kwenye WhatsApp? La. Je, ni kuangalia TV vipindi? La. Je, ni kuangalia mipira? La. Je, ni kuangalia habari? La. Je, ni watoto walomshughulisha asipate nafasi ya kusoma Qur'ani? La. Je, ni mke alomshughulisha asisome Qur'ani? La. Wajua ni kitu gani kilomshughulisha anasikitika? Asema maneno ya Mwenyezi Mungu. Jihadi imetushughulisha mpaka sina nafasi ya kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Saa zote niko kwenye jihadi, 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 jihadi. Na yeye aona hajaipa haki Qur'ani sawa sawa, kwa sababu alijua umuhimu wa Qur'ani juu la kuwa mimi niko katika jambo muhimu katika kuisambaza dini, katika kuitangaza dini, katika kuitetea dini, katika kuihami dini. Lakini juu la yote nilikuwa na mimi natakiwa niwe na nafasi ya kukaa kuyasoma, ya kukaa kuyafikiria, ya kukaa kuyatamali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize sisi tuna nafasi gani? Qur'ani tumeipa nafasi gani? Sasa Qur'ani ukiishikilia kisawasawa, ukaisoma, ya kusafisha roho yako, ya kusafisha na maradhi ya nyoyo. Mwili una maradhi, watu sana utamsikia mtu kwambia siku hizi ameingia maradhi, tena nasikia bwana ni haya machemical bwana, punguzeni kula machemical bwana, hutomboa moyo. Lakini yeye husahau kwamba moyo una maradhi mabaya zaidi, wala hajali na maradhi hayo. Hasadi ni maradhi ya moyo, kibri ni maradhi ya moyo, kijicho ni maradhi ya moyo, chuki ni maradhi ya moyo, utesi ni maradhi ya moyo, ugomvi ni maradhi ya moyo, kujigamba ni maradhi ya moyo, kujiona ni maradhi ya moyo. Haya hakuna anayoyafikiria, hakuna anayoyaogopa. Yeye kuogopa ni haya maradhi hisi, ambao lao hata ukaishi usipate hata headache hata siku moja, mwisho wa kuisha lazima uende kikoani. Alokuwa mgonjwa, na pengine mgonjwa hubaki kitandani, mzima akatangulia. Watu wamekuja wakamwangalia mgonjwa wakafa wao, subhanallah. Lakini yeye hajui kwamba maradhi yaliyokuwa ya moyo ni maradhi mabaya, na mpaka Mwenyezi Mungu akatutanabahisha kuonesha mitume walikuwa waogopa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzuni yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun, hakuna mali yatanufaisha siku hiyo aina yoyote, mali hayatakunufaisha, wala banun, vijana aina yoyote, wale ambao walikuwa tayari kuua kwa ajili yako wewe, siku hiyo hawatakunufaisha. Litakalokunufaisha ni hili alolitaja, illa man atallaha biqalbin salim, ila ule atakayekuja kwa Mola wake na moyo wake sikuwa haukuwa na maradhi, hakwenda kwa dokta moyo, biqalbin salim, moyo umesalimika na chuki, moyo umesalimika na bughdhi, moyo umesalimika na hasadi, moyo umesalimika na kibri, moyo umesalimika na ujubi, moyo umesalimika na ria, moyo umesalimika na ugomvi. Angalia, Mwenyezi Mungu aonesha sifa peke yake ambayo kwamba huyo hawezi kupata khizaya siku ya Kiyama, ni atakayekuja na moyo wake ni mzima.
Si uzima wa kwenda kupima kwa daktari ukaangalia heartbeat yako awe iko sawa. Kumbe kwa Mwenyezi Mungu moyo wako ndio moyo mbaya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutanabahisha katika hadithi akatwambia, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat salaha aljasadu kullu, jueni kwamba habari ni hini, fil jasadi mudgha, katika mwili kuna kinyama. Idha saluhat au idha salahat, ukitengea au ukitengezwa, ukisulihishwa ukawa hauna matatizo, salaha aljasadu kullu, na mwili mzima waishi ni mwili ni mzima. Yule mwenye maradhi ya mnyoyo ambayo yametajwa na sharia ya Kiislamu, hata mwili wake hauwi mzima, hata mandhari yake ukimwona saa zote hana raha, saa zote hana furaha, mnyonge mnyonge, hajui kutabasamu mbele za watu. Nini? Kijicho. Nini? Hasad. Nini? Bughdhi. Nini? Shahna. Nini? Ujubi, kujigamba. Wa idha fasadat, na huo hicho kinyama chikiharibika, au wa idha fusidat, kikiharibiwa, fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao huharibika. Huwa matendo, makusudiwa ya mwili ni matendo ya mwili. Yaani kinyama hichi chikitengea, matendo ya mwili nayo huwa yametengea. Kinyama hichi chikiharibika, na matendo ya mwili huharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumalizia akatwambia, ala wa hiya alqalb, hicho kipande cha nyama ni moyo. Kwa hiyo moyo ukisafishwa na yale maradhi haushibi na Qur'ani. Ukiona wewe Qur'ani hukuchokesha haraka, jua tatizo lilioko si kwa wewe hufahamu Qur'ani, ni kwa moyo wako. Angalia kuna maradhi gani, tafuta daktari muhimu kuliko maradhi haya ya kuona mara pumzi ukupanda mara mara, yale ni sahali. Lakini haya maradhi ambayo kwamba hatutaki kwenda kwa madaktari wakatualiji ndio mabaya zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.